Uhali gani mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na video ya GIGY MONEY Juma Lokole ambayo amepost katika ukurasa wake huu wa Instagram, GIGY MONEY akijuta kwenda London. GIGY MONEY kwenye moja ya video hii anasema anajuta kinomanoma, yani hakutegemea mambo kama haya atayakuta kwenye nchi kama ya London. Sasa kupitia ukurasa wake huu Juma Lokole ameweza kuposti moja ya video hiyo na akaja akaandika moja ya caption, akaanza kwa emoji za kucheka, akasema kwamba Gigi anajuta kwenda London, akaweka emoji za kucheka. Au Gigi umeenda London ya Vingunguti? Akamalizia kwa emoji za kucheka. GIGY MONEY umeenda London gani hiyo? Au umeenda London ya Vingunguti? Sasa baada ya kuposti video hii hapa, hebu tuitazame maoni ya wadau mbalimbali. Wamekuja wakaandika maoni yao mengi sana. Tazame moja ya video hii hapa, tukirejea tunasoma maoni ya wadau mbalimbali wamesema nini.
Tanzania ni Tanzania tu. Ukiniangalia, if you look at me, utasema, ah, she is pretty, but bitch, I'm hungry as fuck. Kani jikojole. God. Ha.
Nafikiria umeweza kuitazama moja ya video hii hapo ambayo imepostiwa na Juma Lokole kwenye ukurasa wake huu wa Instagram, GIGY MONEY akisema kwamba Tanzania ni Tanzania, na mimi huwa ninawaambia Tanzania itabaki kuwa Tanzania. Tanzania ni nchi peke yake ambao wananchi wake wanaishi kwa raha na furaha na amani. Kila kitu unaweza ukakipata Tanzania. Tanzania ni nchi nzuri sana jamani. Muulizeni Gigi, atawasimulia uzuri wa Tanzania na atawasimulia uzuri wa London. Wanatuzidi majengo na pesa tu, lakini amani zipo Tanzania. Sasa huyu hapa yeye alikuja akaandika maoni yake, akaanza kwa emoji za kucheka, akasema kwamba mambo ya kubebwa kama huna hela usiende popote. Jamani, mama yangu alinifundisha bila hela usitoke hata klabu, lala tu. Mama yake na huyu alimfundisha kwamba ukiwa huna pesa usitoke hata kwenda klabu, wewe lala tu, lala paka usiku ziotee. Lakini huyu hapa akasema kwamba kweli hata nikiwa na boyfriend wangu sina hela stoki. Huyu hapa anakwambia hata kama angekuwa na boyfriend wake kama hana hela pembeni hawezi kutoka. Lakini huyu hapa akasema hata mimi stoki jamani. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba kweli kabisa mi sipendi safari mpaka nijue nina pesa za matumizi ndio ninaweza nikapanga safari na safari hiyo nikaenjoy barabara. Lakini huyu hapa akasema kwamba we kama mimi ndio maana mimi sipendi kutoka kama sina pesa jamani. Hata kama ningekuwa na boy wangu siwezi kutoka kama sina pesa yangu mfukoni. Lakini huyo akaja akaandika maoni yake akasema kwamba tulale tu mpenzi kitandani. Hakika nikiwa sina pesa bora nimlalie tu mke wangu, tulaliane na maisha mengine yasonge. Siku nikiwa na pesa nitatoka na wana na kwenda kuenjoy jamani. Siwezi kwenda kugongea pesa za wana, sina hata mia mbovu mfukoni. Lakini huyu akasema kwamba kumekucha na tabia ya ugenini, njaa kila muda inauma. Kumekucha, tabia ya ugenini, njaa kila muda inauma. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akasema kwamba welcome to London, mji mkuu wa England. Toka nje, ukitoka nje unaweza kutana na ndugu zake Prince Henry. Unaambiwa welcome to London, mji mkuu wa Uingereza. We ukichomoka tu nje unaweza ukakutana na ndugu zake Prince Henry. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hivi Lady Nai ni promoter ama yeye ndo aliyekuwa akiposti matangazo ya madogo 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 tu. Lakini huyu hapa akasema kwamba njaa ya Ulaya ni inauma vibaya.
Lakini huyu hapa akasema kwamba Gigi ataenda wapi sasa kwa Gi hauna marafiki UK ndo hivyo utateseka sana. Akaweka emoji za kucheka. Mungu tusimamie, kwa bahati mbaya ugaibuni hamna ile. Mungu na kuomba unisaidie kule kwamba haunijui sikujui, kila mtu ale sahani yake. Akaweka emoji za kucheka, labda ukutane na Tanzania ndo unakula bata kama kawa. Lakini huyu akasema kwamba Gigi alivyoshusha hiyo pumzi ndefu ndo na cheka barabara, yani like da pumbavu zako hawa. Lakini huyu akasema pole sana. Lakini huyu akasema kwamba nakuonea huruma sana jamani. Lakini huyu hapa akaja akaandika hakika Gigi umenifurahisha. Lakini huyu akasema kwamba sasa London imagine nyimbo gani imekiki nyimbo gani Gigi Money au mwache mkuyu. Lakini huyu akasema kwamba London ni jiji la Prince Henry. Lakini huyu hapa akasema kwamba kumekucha jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba ha, nimechoka na kucheka jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba this country kama uko Brokoni unaweza pesa kishenzi, nothing for free. Hoteli tu ni mapesa na mamilioni ya watu. Maskini Gigi na kuonea huruma sana. Umezoea keko jamani, unaweza ukaenda kudandia kwenye daladala kwa sababu konda wa daladala na kufahamu jamani. Hayo ni maoni ya wadau mbalimbali baada ya kuandika moja ya ujumbe huu Juma Lokole na kutazama moja ya video hiyo ambayo imepostiwa na Gigi Money akisema kwamba njaa inamuuma Tanzania ni Tanzania tu.